So ni muda mrefu sana sijafanya video kwa sababu nilikuwa na mambo mengi sana anyway, lakini kitu kikubwa ambacho pia kimenifanya nipotee kwa muda mrefu ni kwa sababu kiukweli nimeishiwa nguvu. Unajua kama una fight vitu viende mbele alafu unaona havieleweki, yani hata nguvu yenyewe inakuisha. Yes guys, nguvu imeniisha, na leo basi kwa watu ambao wamfahamu mtaweza kujua nini kinaendelea. Ya nguvu zimeisha kwa sababu ya mambo yanayoendelea ubalozi au ubalozini au ubalozi wa Poland. Yes guys, wote ambao mko kwenye process nadhani nyinyi mnaelewa, kwa sababu malalamiko, message ninazo nyingi sana za watu ambao wameapply kuomba appointment ya visa ubalozi wa Poland. Yes guys, ndio maana juzi nilikuwa nimeenda live Instagram nikasema nitafanya video kuongelea hili jambo kusudi wale watu ambao bado hawajaanza process na wenyewe au wanataka kuanza wajue nini kinaendelea. Yes guys. So hili tatizo la kwanza watu wengi mnalifahamu, tatizo la appointment delay. Sielewi tatizo ni nini ubalozi wa Poland, yani appointment yani zina delay, unakuta mtu ana labda ana work permit ya mwaka mzima. Yaani mtu inafikia mwaka mzima hajapata appointment mpaka work permit yake ina expire. Ina maana huyu mtu aanze process upya kabisa. Na nini kinasababisha hii appointment delay? Appointment delay inasababishwa na hii system ya Poland walioiweka. Hii system ya Poland ya kwamba kupata appointment balozini bahati nasibu ni system mimi naweza nikasema ya kihuni. Yes guys, mimi naweza nikasema ni system ya kihuni. Kwa sababu gani? Kwa nini uweke bahati nasibu? Kwa nini uweke bahati nasibu? Kupata visa, kumpa mtu visa au kumnyima, hiyo ni swala lingine, mtu anaweza kaelewa. Lakini kupata tu appointment kuja ubalozini, yani ni bahati nasibu. Mimi sijawahi kuona, ndio kwanza ubalozi wa Poland peke yake nimeona hii system. Sijajua jamani, kama kuna ubalozi mwingine unafanya bahati nasibu, kommentini hapo chini. Lakini kwa mimi binafsi sijawahi kuona wala kusikia ubalozi, yani kuona tu appointment, kupata appointment ubalozini, yani ichezeshwe bahati nasibu. Hebu niambie kitu ambacho inasababisha unakuta mtu ameapply leo, wiki ijayo amepata bahati, amepata appointment. Mtu na huyo pengine alikuwa hajajiandaa wala kutegemea, amepata appointment. Aanze sasa haraka haraka kufanya kukuru. Wengi wanakuja kwangu, "Mama Franjo, sikutegemea nimepata appointment." Wengine ambao wamejiandaa miezi na miezi mpaka hapo work permit zao zinaenda zinaisha, hawajapata appointment. Kitu ambacho ni cha kiuni. Kwa sababu gani? Mtu ameshatumia muda wake, ameshatumia gharama zake. Kwa nini usiweke utaratibu wa kawaida kama nchi balozi zote? Mtu anayekuja first come first serve, anayekuja wa kwanza ndio anaanza kuhudumiwa. Wewe umekuja leo unapata appointment labda kesho au kesho kutwa au wiki ijayo. Wewe unayekuja mwezi ujao utapewa appointment, hata kama zimejaa, mpe mtu hata mwakani. Mtu atasubiri, mtu atajua kwamba mwakani tarehe 3 au tarehe 4 ndio appointment yangu. Mtu atajiandaa vizuri, ikifika muda wake atakuja kwenye appointment. Lakini sio mnaweka bahati nasibu. Mtu alokuja leo anapata appointment, mtu alikuwa anasubiri miezi 5, miezi 6, miezi 7, miezi 8 appointment yapati mpaka work permit ina expire. Hai make sense. Please please, najua balozi wa Poland Tanzania anajua Kiswahili. Ukiangalia kwenye bio yake utaona anajua sana Kiswahili. Na baadhi ya watu ambao wa interview walikuwa wanauliza ni wakuulize kwa ni kuinterview kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, kwa maana hiyo anaelewa Kiswahili. Please please balozi, kama ukisikia Mr. Balozi, ukisikia hii video yangu, tafadhali naomba ili jambo mlishughulikie. Kwanza naona hii ndo system ambayo yani sijawahi kuona, kwa sababu watu saizi wanahama. Hata hii mambo ya interview na nini huko watu wanatoka saizi, balozi zote zinatoka. Mfano Ujerumani hawafanyi tena mambo ya interview sio nini na nini, ni kutumia agent. Nadhani mnafahamu wanatumia agent au wanaitwa VF nini sio nimesahau, ambako unapeleka document, unaomba appointment online, kisha unapeleka document zako, wanasubmit kule, wenyewe wanashughulikia. Ukipata visa wanakupa majibu kupitia wale agent, unaenda kuchukua passport yako. Ukikosa basi umekosa visa, unaenda kuchukua passport yako hivyo. Naona kama kuna kitu wanahitaji uclear kama hawajakielewa, ndio wanakuita ubalozini, wanakupa appointment, wanakuita ubalozini. Na hii imerahisisha. Kama nyinyi mmezidiwa, kwa nini msitumie appointment hii? Na sielewi kwa nini mweke bahati nasibu, kwa nini hiyo bahati nasibu? Yaani mtu kuja ubalozini kusikilizwa ni haki ya kila mtu, kupewa visa au kunyimwa, sasa hiyo sasa ni decision zenu. Naona kuwapa watu visa kuwanyima ni chaguo lenu, lakini kuwasikiliza kwamba okay, huyu anataka visa kwa sababu hivi ni haki ya kila mtu kumsikiliza. So please, kama mnasikiliza, naombeni hii system kwa kweli. I don't know.
Hii system but mimi naona si system nzuri, inafanya watu wengi wapoteze kwanza muda wao. Mtu anajua okay, nitapata, mtu anaacha labda kazi nyingine, anaacha kila kitu, anasijua okay, nitapata appointment kisha nitapata visa, nitaenda zangu kufanya kazi. Mwisho wa siku appointment yapati visa, kashakaa nyumbani labda mwaka mzima hajaingiza chochote, familia inamtegemea. Jamani, hebu tuoneane huruma, tuwe na ubinadamu nyinyi mabalozi, please please. Anyway, hilo la kwanza. Tatizo lingine ambalo kubwa kabisa linaloendelea ubalozini ni visa denied. Kila mtu ukute kashangaika miezi 6 au miezi 9 anasubiri appointment. Miezi 9 imefika, ameacha shughuli zake zote, alikuwa anasubiria hii appointment. Miezi 9 inafika, anaitwa ubalozini, ananyimwa visa. Document zote anazo na barua za kazini zipo, kila kitu kipo, lakini ananyimwa visa. Why? Anaambiwa sababu, hatuamini kama wewe hii sababu uliosema unaenda kufanya kule kazi, hatuamini kama unaenda kufanya kazi kwanza. Pili, anaambiwa kwamba hatuamini kwamba ukienda kule utarudi. Jamani, does it make sense? Mabarua ya guarantee letter mnazo kutoka kwenye hizi kampuni. Kwa nini msiwapigie simu? Eh? Alo alo, kuna mtu hapa amekuja ana document kwamba mmempa kazi. Ni kweli huyu mtu mnamgarantii kwamba yupo chini yenu na kwa kipindi chote atakachukua huko atakuwa chini yenu? Ndio, ndio, ndio. Okay. Majibu mmeshapata. Kwa nini msiconfirm hivi vitu na kama mjilizishi? Japo tunajua, kila mtu anajua sasa hivi kwamba Poland wanahitaji wafanyakazi. Kila mtu anajua. Kila mtu anajua hilo. Lakini bado mnawanyima visa. Why, why, why? Na watu wanakuja na document zote, eh? Yes. So kama hamtaki kuwapa hizi visa, kwa nini muwape work permit? Kwa nini kwanza hiyo ya kwanza, kwa nini work permit muwape? Kwa sababu work permit zinatolewa huko Poland, hamna kama zinatolewa labda Tanzania au labda mtu ananunua from somewhere au mtu anaziokota somewhere, hakuna. Work permit zinatolewa nchini kwenu. Kama nyinyi mnaona kabisa watu tulionao sasa hizi wanatosha, very simple. Wakienda kule kuomba work permit, jamani, msiwape, msitoe work permit, au mseme kabisa work permit kwa saizi hatutoi tena, au nafasi zimejaa kwa saizi. Very simple, watu watahama waanze kuangalia fursa nchi zingine. Sense kwamba mnawapa watu work permit ambazo wamelipia hela, ina maana mmechukua hela zao, work permit mmewapa, mmekuja mmechukua tena hela ya visa fee. Huyu mtu amelipia S insurance kama miezi 3 au mwaka mzima, zote ni mahela hayo eh, lakini bado mwisho wa siku mnamnyima visa. Kwa nini msiweke very clear kwamba kwa sasa hizi jamani, hamna tena kazi Poland, watu waanze kuangalia nafasi nyingine? Naona yaani wangeweka very clear ma agent ambao wanashughulikia kule, makampuni yanatoa kazi, kila kitu wangeweka very clear, jamani, kwa sasa hivi hawahitaji tena watu wa nini kutoka Afrika au watu hawahitaji tena wafanyakazi Poland. Very simple, watu wangeendelea kuhangaika, lakini nyinyi mnachukua hela zao huku, mnachukua hela ubalozini, mnachukua hela work permit, mnachukua kila sehemu, mnachukua tu hela, mwisho wa siku mnanyima visa. Sababu mnaitoa sababu eti hautorudi. Sasa kama mimi kazi ninayo, nimefanya kazi vizuri mwaka mzima umeisha, sawa, nimeongezewa mkataba, kwa nini rudi sasa wakati mkataba nimeongezewa na bado nafanya kazi? Why should I come back home? Why? Utarudi kwa nini nirudi wakati bado mkataba mwingine nimeongezewa na nafanya kazi, nalipa taxi, nalipa kila kitu, naongeza uchumi wa Poland? Why? Eh? I make sense ujue. Yaani ubalozi wa Poland popote pale mlipo, please please, naombeni mjiangalie vizuri. Kwa kweli mnachofanya sio fair. Sasa kitu ambacho kimenishangaza pamoja na yote ambacho kimekuja kunishangaza, juzi naangalia habari, kwa sababu mimi nafuatilia sana nini kinaendelea duniani, habari zote nazifuatiliaga. Juzi nimekuja kushangaa kwenye habari, naona hii habari inasema kwamba Poland, ngoja niangalie kabisa. Poland imesema Poland imetoa work visa nyingi sana mwaka jana, mwaka 2022 na mwaka huu 2023 kwa nchi zifuatazo: kwa nchi ya Ukraine, Belarusi na Uturuki. Yaani Wapolish wametoa hizo work permit nyingi hizi nchi tatu ambazo ukiangalia zote hizi ni za watu weupe. Lakini sisi naongea very clear here. Naongea very very clear. Kama huu sio ubaguzi ni kitu gani? Wakati sisi Tanzania tuna asilimia pengine 85 naweza kusema au 90 hizo ambazo zina watu wananyimwa visa, asilimia 90 ya watu wananyimwa visa. Ni asilimia 10 tu na 10 yenyewe pengine nyingi au 5 ambao wanapewa visa. Lakini asilimia juzi naangalia, nitaweka hiyo habari nilikuwa nimesoma, msije mkasema kwamba Franjo labda umejitungia. Nitaweka hiyo karatasi somewhere hapa au hapa popote pale nitaiweka.
Tangazo somewhere hapa, msije mkasema Mama Franjo labda unaongopa, Mama Franjo nini nani. Hapana guys, juzi nasoma kwenye habari naona visa zimetolewa nyingi sana kwa watu wa Ukraine, kwa watu wa Belarusi na Uturuki. Sasa nimeshangaa kwa sababu sisi ni weusi ndio maana wanataka kutupa visa au ni nini? Kwa sababu hao wote waliopewa visa asilimia kubwa ni mataifa weupe wenzao. So nini kinaendelea haswa Poland? Nini kinaendelea eh? Kama hamtutaki wa Afrika basi tunyimeni hizo work permit eh? Tujue kabisa jamani, jamani ndugu zetu hebu tafuteni nchi zingine, fursa nchi zingine, lakini kwa Poland imeshindikana. Okay, so ndio maana mniona nimekuwa kimya sana, kwa sababu nilikuwa kila nasubiria, okay, nafuatilia nafuatilia nafuatilia, yaani mambo yamekuwa very slow, vitu haviendi, kwa sababu hicho ndio kinachoendelea ubalozini. Kwa hiyo guys, kama mtu unataka kufanya application labda usubiri labda mwakani, kwa sababu labda mambo yatakuwa sawa, labda I don't know, labda yatakuwa sawa, kwa sababu kwa sasa hizi mtu unaweza ukahangaika ukapata work permit yako ikafika muda wa visa, aidha usipate appointment ubalozini mpaka work permit yako ikaisha, au ukapata appointment kufika kule ukanyimwa visa. Sielewi wana nini kinaendelea, labda mambo yatabadilika baadaye, labda sasa hizi wana watu wengi sana ndio maana mambo yanakuwa hivi, I don't know. Lakini ubalozi wa Poland mnachofanya is not fair. Sielewi kama ni mambo ya ubaguzi wa mataifa kwamba wao kwa sababu wao ni weusi ndio maana hivi na hivi, I don't know guys. So please commentini hapo chini kama wewe umepatwa na matatizo kama haya, kama unaenda kuomba visa ukanyimwa au uliomba appointment ikachukua muda mrefu, please comment hapo chini, ningependa kuona feedback zenu. Yes guys, lakini hicho ndicho kinachoendelea, na hiyo sio tu kwa watu ambao wameomba appointment, hata watu ambao wamekosa visa wakaomba wakaapili, yaani kwa pili tu majibu miezi 2 bado hayajatoka. So guys, hicho ndicho kinachoendelea kwa wale ambao mlikuwa mnataka kujua nini kinaendelea kwa Poland guys. Yes, nadhani hii video itaenda kusaidia mtu mmoja mmoja kwa namna yake, na wale wote ambao mna maswali wengi mnakuja Mama Franjo bado appointment hatujapata. Jamani, mjue hivi ndio hali ilivyo huko balozi wa Poland. Yes guys, so mimi sina la ziada mpaka next time. Bye bye.